Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 22, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 4 aya 38 hadi 44. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari Injili tuliyoisikia hivi punde, ambapo siku ya leo tumesikia na tunaalikwa kutafakari juu ya utume wa Yesu Kristo. Leo katika Injili nawaalika tutafakari kwa kuangazia mambo matatu yanayojitokeza katika Injili hii. Jambo la kwanza, kuponywa kwa mkwe wa Simoni. Leo tumesikia Yesu Kristo anatembelea nyumba ya Simoni na humo anamkuta mama mkwe wa Simoni katika hali mbaya ya kiafya, na watu wa nyumba ile wakamuomba Kristo amponye. Katika tukio la uponyaji, Injili imesimulia kuwa Yesu aliikemea ile homa, yaani aliongea kwa mamlaka. Tukio hili litukumbushe kuwa neno la Mungu lina nguvu ya pekee, linaponya, linafariji, linaonya na kukataza, linatumainisha na kadhalika. Kila mmoja anayelipokea neno hili hupokea neema ya pekee iletwayo na nguvu itokanayo na neno hilo takatifu. Hivyo, kwa maisha yetu ya kila siku, tusiache kusoma, kutafakari, kuliishi na kulitumainia neno la Mungu. Aidha, sisi wanadamu tuwe mstari wa mbele kuwaombea wenzetu uponyaji, faraja, amani na vyote kadiri ya mahitaji yao, ili kwa neno la Mungu wapate mahitaji yao. Pia katika jamii zetu yapo maovu yanayoendelea, tuwe mstari wa mbele kuyakemea kwa ujasiri na kuhimiza watu wote kuishi ukweli. Tusipambe uovu kwa maneno yetu, kwani tutachochea dhambi katika jamii zetu. Jambo la pili, pepo wachafu wanakiri kuwa Kristo ni mwana wa Mungu. Pepo hawa wanakiri wazi kuwa Kristo ni mwana wa Mungu kwa sababu wameijua nguvu ya Mungu iliyowaamuru watoke kwa wale wote waliowaingia ambao walifikishwa kwa Kristo kupata uponyaji. Kwa kuitambua nguvu ya Mungu, kazi ya wokovu imetambulika kuwa ni ya kipekee kwa wanadamu. Pepo wanakiri, lakini tupo wanadamu ambao hatuitambui nguvu hii na hata tukaelekea kutumainia nguvu zetu wenyewe au za giza katika kupambana na changamoto tunazokumbana nazo leo. Leo tukumbushwe kuwa nguvu ya Mungu ni kuu na yapita nguvu nyingine zote. Jambo la tatu, maisha ya umisionari. Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu siku ya leo linamtambulisha Kristo kama misionari kwa kumnukuu akisema, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Kwa maneno haya, Kristo anatambua wazi kuwa imempasa kuhubiri habari njema, kwani ndiyo wajibu aliopewa na Baba, na anatuhimiza kwa kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimilizika kupitia yeye. Kwa ubatizo tunafanyika wana wa Mungu na kushiriki neema ya unabii ambayo inatudai kuwa watangazaji wa Injili kwa maneno na matendo, na huko ndiyo kuishika imani, kwani imani pasipo matendo imekufa. Kwa Kristo kutambua kuwa imempasa kufikia miji mingine ndiyo mfano wa maisha ya umisionari unaodai kufikisha Injili kwa watu wote bila kubagua. Leo kanisa linapomkumbuka Mtakatifu Gregory Mkuu, kwa namna ya pekee linatuelekeza kuangazia maisha yake kuwa mfano bora wa namna ya kuishi nyakati zetu. Katika maisha yake kabla ya kuwa papa, alikuwa tayari kuwahudumia watumwa na aliomba mapadri wapelekwe Uingereza wapate kuwaongoza watu huko. Hata yeye alipokuwa papa, alizidi kupeleka mapadre huko, akiwemo Mtakatifu Agustino wa Canterbury. Hii inadhihirisha bidii na hari yake ya kuendeleza kazi za kimisionari ili habari njema ya ufalme wa Mungu ifike kwa wote. Aidha, Mtakatifu Gregory kwa unyenyekevu alipendelea kujiita mtumishi wa watumishi wa Mungu kama kielelezo cha maisha ya dhati ya kuwatumikia wote, na kauli hii imeendelea kutumiwa na mapapa wote waliofuata baada yake. Wapendwa katika Kristo, ujumbe wa neno la Mungu uwe ni chachu ya kupiaisha maisha ya kuwahudumia wengine kwa upendo, kuwa wamisionari hai ambao tunatangaza upendo wa kimungu kwa maisha yetu ya kila siku. Na hivi tutaendelea kuwa mabalozi wema wa mapendo ya kimungu. Mtakatifu Gregory Mkuu aendelee kuwa mwombezi wetu na kielelezo hai cha maisha ya kuwa mtumishi wa wote, tukiwatumikia wenzetu bila kubagua yeyote, kwa mfano wa Kristo aliyetupenda na kututumikia wote hata kutukomboa toka utumwa wa dhambi. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Kevin Nixon wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!